Ndugu zangu, ni mimi Dr. Maganga, nimekuja na somo langu la dawa inaitwa kisasi. Hii ni dawa ya kisasi. Hii ni dawa ambayo inatengenezwa maalum kwa maombi yoyote, yani chochote utakachokiomba kupitia dawa hii ya kisasi basi kitaenda kukamilika, iwe kwenye ubaya, iwe kwenye uzuri, sawa. Yani maana heri na shari pia inafanya kazi hii dawa, sawa, kwa sababu katika masuala ya heri ni kuomba riziki, kuongeza kipato, kuongeza mshahara, kupandishwa cheo, inawezekana. Lakini pia hata kuomba ndoa, kuomba mume, kuomba mke kupitia hii, kwa sababu kuna wengi wamepoteza mionekano, wamepoteza bahati, kila wanapojaribu kufanya kitu hakiendi vizuri, lakini kupitia dawa hii inaweza ikakusaidia kwa uwezo mkubwa zaidi, kwa sababu ni dawa imetengenezwa mahususi kabisa na maombi maalum. Chochote utakachokwenda kukiomba kupitia dawa hii inawezekana kwenda kukipata. Katika masuala ya shari, kuna mtu kakudhulumu mali zako, kuna mtu kakudhulumu mali zako, kuna mtu kakufanyia vitendo vibaya katika mahusiano yako, kakuchukulia mume au kakuchukulia mke. Sasa na wewe unahitaji kumharibia, basi hii inafanya kazi kwa asilimia kubwa kabisa. Yani hata kumhamisha mtu inaweza, hata kumtia mtu uchizi inaweza, lakini sikufundishi namna ya kumfanya mtu awe chizi, hapana. Nitakufundisha katika masuala ya heri na uitumie katika heri na iwe heri. Hii ielekezee zaidi katika masuala ya riziki, masuala ya biashara kuwa kubwa, kuongezwa mshahara, kupandishwa cheo, kuwa bora katika kazi yako. Hii ni dawa ya kisasi. Lakini huwa nachukia sana kwa mtu anayemtendea mtu vibaya. Mtu anayemtendea mtu vibaya mimi huwa nachukia zaidi kabisa kabisa kabisa, na huwa sipendi kabisa. Lakini kama kuna mtu anakufuatilia katika maisha yako na unahitaji kumpoteza kabisa huyo mtu asionekane karibu na wewe, kumhamisha kabisa, unaweza ukatumia dawa hii ya kisasi na atakwenda kuhama kabisa, na kama kukimbia mji atakwenda kukimbia kabisa mji kupitia dawa hii ya kisasi. Ni mimi Dr. Maganga, niko Dar es Salaam, nilikuwa napatikana mkoa wa Tabora, kwa sasa nimesogea, niko Dar es Salaam, ndipo napofanyia shughuli zangu za kitabibu, shughuli zangu za tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo katika masuala ya heri unahitaji kuomba heri, yani maombi yoyote yale unayoyataka. Kama mume unahitaji kupata mume, unahitaji kupata mke, unahitaji kupata kazi nzuri, unahitaji kupata biashara nzuri, unahitaji kufanya kitu kizuri katika maisha yako, basi unaweza ukatumia dawa hii ya kisasi, itakwenda kukuletea mambo mazuri kabisa. Lakini usiadaike na jina la kisasi tu ukahisi ni kisasi tu, hapana. Inafanya kazi kwenye heri, inafanya kazi na kwenye shari, ndio maana nikakwambia. Kwa hiyo unahitaji kuitumia katika swala la heri, basi unaweza ukaitumia katika swala la heri. Muda maalum wa kuitumia dawa hii, unaweza ukaitumia saa 1 asubuhi, saa 7 mchana au saa 6 usiku. Ukichoma katika moto wako, umetulia, uko safi kabisa, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia kile ambacho kilichokuwa ni kigumu kwako, kilichokuwa kimefunga kwako, Mwenyezi Mungu atakufungulia. Kama ulikuwa unahitaji ndoa, utakwenda kuipata ndoa. Kama ilikuwa ni masuala ya biashara, kama ilikuwa ni masuala ya kazi, utakwenda kupata kazi. Lakini kama unahitaji kufarakanisha au kugombanisha, mtu amekuchukulia mume au mke au anakufanyia vitendo vibaya, basi unaweza ukaitumia hii. Ndugu zangu, kama uko mkoani, uko nchi za nje, uko sehemu yoyote, tiba inafika sehemu ulipo. Popote ulipo, tiba itakufikia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.